Ili swala la makamu kutokujiandikisha, wananchi wananipiga.
Ehe. Eh, bwana wewe kama unavyosema, sijuzi bwana, mimi nimepigiwa simu na mwenyekiti akawa nadhani anataka kunichota fulani hivi, ananiuliza vipi huko kwenu jimboni kunasemaje?
Mm. Mm.
Ah, nikaambia mwenyekiti, swala la makamu mwenyekiti wako kutokujiandikisha limetukata sana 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 sana.
Mm. Yaani kwetu huku sisi yani ndo tatizo kabisa.
Hivi unaweza kuamini kwamba baadhi ya wagombea wamejitoa, tulikuwa tumewaandaa kwa ajili ya kugombea kwenye serikali za mitaa, wamejitoa.
Mm. Hata huku kwetu ndo ipo hivyo.
Lakini mi nadhani shida kubwa sana ni kwa sababu ya makamu mwenyekiti kumsaliti mwenyekiti.
Mm.
Huwezi kuwa unahamasisha watu kujiandikisha alafu makamu mwenyekiti upo kwenye nchi za wenzetu huko na huonekani, alafu tunakaa tunasingizia vyama vingine wanavyohamasisha, tunakaa tunalalamika.
Tena sio kutoonekana tu, anaenda kule naenda kutufungia milango yote demokrasia ambayo imepiganiwa kwa sababu ya kupambania nchi yetu sasa hivi.
Eh, ah, unajua tuseme ukweli.
Kwa mfano mimi sasa hivi, mimi nimetoka Arusha, niko hapa nilipo leo, niko Dar es Salaam, lakini nimekuja kwa sababu kwanza Arusha imechafuka.
Mm, mm, ehe,
Huo ni ukweli ambao upo. Kwa sababu juzi kuna video ilikuwa inasambaa, alafu mliona wananchi wakiwa wanalalamika kwamba majina yamegushiwa, alafu kuna mwingine anasema sijui hajamuona mke wake sijui siku 3 sijui nini sijui miezi 3.
mm, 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 eh, mm.
Wale ni maroboti tulipewa hela tukawapa, wakatengeneza wale watu.
Hivi unajua inabidi kamanda samani ukate kauli
Sawa. Sasa katika wale watu kuna watu ambao hawajapewa pesa zao. Huwezi amini, mimi katika ile kamati mimi ni mmoja wapo katika watu ambao wanadai zile pesa.
sasa. Kamanda, nikukatishe kwanza.
Nimekimbia sasa hivi Lema apokee simu yangu.
Hivi unaamini kwamba tumezidi kutengeneza vitu vya kila siku eh?
Mm.
Inabidi tufike hatua tuwe na uhalisia. Wananchi na wanachama wameshatuchoka, yaani wamefika hatua sasa hivi hawatuamini, kuanzia mwenyekiti, makamu, viongozi wa makanda hatuaminiki tena.
Nafikiri tumekosa sera. Ni sera, lakini yote anasababisha mwenyekiti.
Yawezekana. Kwa nini? Mimi naona kama mwenyekiti yuko sawa, ni makamu wake ndo anasumbua.
Mwenyekiti kila tukutana naye kwanza mara nyingi huwa anakuja akiwa ashalewa.
Mm.
Hiyo ni cha kwanza.
Lakini mbona juzi ulikuja kwenye kikao kumwambia, kwenye kikao ulikuwepo,
Na huwa anakuja na maamuzi yake. Sasa mimi nimwambie nini? Mimi nani kwenye chama?
angemwambia
Mimi ni kada tu. Na sasa nafasi yote ya kusema naongea. Sawa?
eh.
Hapa mimi nimekimbia. Yeye kwa zake na watoto wake kwa alipo. Si ndio? Nimeshapewa ajenda ya kulipa watu wazungumze kuhusu uchaguzi. Kuto kujiandikisha, si ndio?
Sahihi.
Lakini pia kutoa propaganda ambazo hazikustahili. Leo hii nimekimbia mkoa wangu, usalama wangu, si ndio? Tunaona vijana kama akina Soka, si ndio?
Mm.
Akina Mbise, wote ambao sasa hawaonekani. Hizi ajenda ambazo zinaendelea sasa hivi.
Lakini wakina Soka kupotea, chanzo si makamu mwenyekiti, kwa sababu makamu mwenyekiti
Sasa sawa, chanzo ni makamu mwenyekiti. Na mimi nilichokiona nitakuwa naendelea kwenye mfumo huu hapa.
makamu
Mimi nimeondoka hapa sasa hivi, sawa?
mwenyekiti, nikukumbushe kitu.
Makamanda, simu yangu haipatikani.
Juzi juzi umesikia alivyokuwa anaongea Dr. Slaa.
Mm.
Dr. Slaa kinachokisema kwamba chama hakina muunganiko ni sahihi, kwa sababu kama makamu mwenyekiti ndo alipewa kikundi cha Red Brigade cha kuteka watu akisimamia yeye, lakini hawalipi vijana, anawapa kazi ngumu, wanaenda wanawaua watu wenzetu, viongozi wenzetu, makamanda wenzetu eh.
Ni sahihi.
Mwisho wa siku tunakosa muunganiko, inabidi tufike hatua tuwakatae. Mimi juzi nitaka nikarudisha kadi ya Chadema, sikutaka kujali kwamba mimi nitakaa kwenye kiti changu kwa muda gani, lakini hadi sasa hivi nimeacha kwanza nione uchaguzi zinaendaje za serikali za mitaa.
Ona simu yako kurudisha kadi. Mimi kaka, hapa nilipo ninavyokuambia hapa, sitakudanganya. Kuna kiongozi wa CCM ameniambia nije Dar es Salaam kwanza nije nijifiche na angalia usalama wangu mimi na watoto wangu, hata wao simu imepotea.
Unajua
Sitakudanganya.
tunajua kuwasingizia kwamba wanatununua, sio kweli eh, eh.
Sio kweli. Kwambia kitu kimoja. Vyama, siasa ipo, lakini kuna utu ndani yake. Yaani CCM amekuwa na watu ambao hatuko sisi maisha.
Ah.
Ukweli ni kwamba tunajaribu kuonyesha wananchi kwamba sisi tuna imani na chama, lakini chama hakina imani na sisi na wala hatutegemei kutuendesha kama vile ambavyo tunataka.
Mimi kamanda Makamu mwenyekiti akisharudi tukae nao tuombe kikao cha dharura, watupe mwelekeo tunapoelekea 25 25 tunaenda kusimamisha nani kwenye urais, kwa sababu makamu ueleweki, mwenyekiti ueleweki eh?
Makamu mwenyekiti yuko kwenye maslahi binafsi. Sasa mimi nachoweza kusema ni kwamba kwa sababu mbali na hivyo, mimi hapa ninavyoona sina alama ya Chadema wala CCM lakini maana yake ni nini?
Tumekosa viongozi kwa serikali za mitaa, tunaenda nani anaenda kutupigia kura? Mm. Mm. Lakini wewe ni kamanda bwana, wewe ni kamanda lakini eh, eh.
Maana yake ni nini? Tunakaa na wananchi. Kila mwananchi anasema kuhusu Chadema, kuhusu CCM. Si ndio? Sasa hivi unapokaa husikii mtu yote akizungumzia Chadema.
Lakini sikia, unajua hizi sawa hizi, kwanza niwakumbushe
Tumepoteza mvuto. Huo ndio ukweli ambao tunadanganyana. Si ndio?
Kila mtu anapambania uhai wa maisha yake na watoto wake.
Kwanza niwakumbushe hizi taifa ni za siri. Zikivuja tunauana.
Na sasa nani anavuja? Nani anavuja? Nani anatoa siri? Nani anatoa siri?
Tuaminiane humu ndani, tuaminishane kwa sababu zikivuja tutauana.
Nani anatoa siri? Nani anatoa siri hapo?
Isije baadaye tukawa tunazungumza ukuta ndio umetoa
Lakini bwana, unajua siku hizi kama kuna mtu anarekodi, kuna mtu anaweza kukuta hapa mtu anarekodi sauti hazipelekwi kwa mwenyekiti.
Sidhani kama uko mtu hamna mtu wa kutoa siri hapa, hatuwezi kutoa kwa sababu kila mtu anaangalia maisha yake hapa, lakini
Lakini tukubaliane, CCM wamejipanga serikali za mitaa. Tumepiga propaganda, tumesingizia watu sio wameandika majina ambayo hayapo, sio wanafunzi. Tutengeneze sera kuelekea 2025. Tofauti na hapo, mimi sioni mwelekeo. Tutashinda uchaguzi mapema kupe. Na yule mama, huyu mama Samia ni kama amejipanga sana.
sana. Ukiangalia hata watu ambao
Kajipanga.
Na anakubalika, hatutaki kukubali tu,
ameweka watu makini.
Sisi tunawadanganya wananchi kwamba apendwe.
wanakubalika.
Yule mwanamke anapendwa sana yule.
Na tukapanga mpaka wanawake wetu, si ndio? BAWACHA waende wakachome kanga ili tu kuweka hamasa ya kwamba watu hawamtaki, lakini ukweli ni kwamba ajenda zetu zote zimekufa.
Bwana, mimi hilo wazo lilikuwa la makamu mwenyekiti niona ni ujinga sana. Si makamu mwenyekiti, unajua makamu mwenyekiti
Mwenyekiti hakubali kuruhusu mawazo mapya ndani ya chama, ndio maana tunapelekea sasa hivi tunakufa kwenye kila kitu.
Makamu mwenyekiti. Makamu mwenyekiti.
Kama ingekuwa tumekubali, tusingemwalika mwalimu ni mama mwaka jana akaja kutoa nini,
Lile wazo la kuchoma kanga ni makamu mwenyekiti.
alitoa usiniambie.
Makamu mwenyekiti bwana aleta wazo.
Makamu mwenyekiti si ndio alipambana na Rais Samia mpaka akarudi Tanzania matibabu na akamruhusu hata Tanzania mpaka kuja mwakani, na ulinzi sasa hivi yuko nao, na mpaka polisi wanasema arudisha gari.
Wewe si unakumbuka kipindi kile? We bwana, yule mtu ana yule jamaa bwana ana utu. Unakumbuka siku ile analalamika. Wewe unakumbuka siku ile analalamika kuhusu picha yake kubandikwa kwenye mabango. Yule mzee sijui yukoje bwana. Au alipopigwa risasi akili zilihama. Bwana wewe sikiliza. Wewe fanya hivi.
Mimi nitakuonyesha na message za vitisho hapa na tamthilia mara mbili, na wananchi mnashawasubiria.
Sisi tu hili jambo mimi hili jambo nitamshirikisha Lema. Nitamshirikisha Lema, tukae naye. Unajua Lema ndo anaandaliwa kuwa mwenyekiti ajaye.
Yes kabisa.
Sasa tusubiri, mimi nitampigia simu, nitaongea naye, nitamwambia sisi tunasemaje, nini mtazamo wetu?
Lakini unajua Lema ni kwenye mbele za watu anaonekana ni mtu mzuri, lakini nje ya pazia kwenye vikao Lema huwa ni mtu mwenye maamuzi magumu sana na ni mtu mkali sana.
Acha bwana, yule mzee, yule mtu bwana. Ndio maana namwamini, namwamini sana, namwamini sana.
Sasa mimi ni mtu ambaye mimi sina imani naye.
Mimi namwamini. Mimi Lema kwa sababu unajua kwa nini namwamini?
Na mimi sina imani naye. Sina imani naye.
Unajua kwa nini namwamini? Ukiangalia mwenyekiti hataki mwenyekiti tuwe kwenye kanda ya kaskazini. Kwa lazima Lema ndo atakuwa mwenyekiti wetu. Sasa kwa hiyo sasa hivi anamsikiliza sana kwa sababu ndo anamuandaa. Umeona? Kwa hiyo sasa cha kufanya, sikiliza. Mimi sikilizeni. Acha nimpigie simu, nitaongea naye.
Yaani nimeshachoka chama.
Nikishaongea naye, mimi nitamwambia sikiliza. Tumuombe kikao Lema, kama atakuwa Dar es Salaam, atakuwa Arusha, twende tukutane naye.